Verset 13. Isaya chapitre 40 verset 4. Ufunuo chapitre 22 verset 13. Esaïe chapitre 41 verset 4. Mungu wetu mwe tunaabudu. Frère, yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Yeye alikuwaka na mwanzo hayakuwaka na atakuwaka na mwisho ishakuwa. Maki yeye anajua mwanzo, wanadamu ndio kuko mwanzo na kuko mwisho. Meku Mungu yeye hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Yeye ndio anajua siku ulizaliwaka na yeye ndio anajua siku utakufaka. C'est pourquoi mtu mwenye iko na kupangia miaka ya kuishi hapa kudunia, mwambie wewe hauko mwanzo na hauko mwisho. Me Mungu mwenye ni mwanzo na mwisho, yeye ndio anajua maisha yangu yote. Na niko naambia mtu mmoja hivi, itesha katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libariki. Yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Na siku utaya kama Mungu ndio Alpha na ndio Omega, frere, utakuwa unakimbilia ule. Kila mtu hapa kudunia iko na mwisho yake. Na mwenye hana mwisho atie mkono ili tumuone basi. Kila mtu hapa iko alikula, tunasema Bwana alitoa tena anatwala, jina lake lifanye nini? Kisha mlozi mwalimkula anasema si Bwana haiko ndio alitwala, mimi ndio nilitwala, jina langu libarikiwe. Asa shie sasa tuko tunabembeleza wanamke, unamwambia wewe ndio mwanzo na wewe ndio mwisho. Pale na anajiona ke ni mwanzo na ni mwisho. Na sasa unaambia mtu yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho, atakusumbua. Si yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Manake apres yeye hautafuata mwingine. Ndio maana na siku alikuacha deception katuma ukia hata mkanisa. Yeye ndio mwisho. Lakini siku unataka na magari zitapitaka na ulai itapitaka, me Mungu tu ndio mwenye hatapitaka. Yeye ndio mwanzo na ndio mwisho. C'est pourquoi mwenye alikuacha jana alikosea juu haiko ndio mwisho ya maisha yako. Bwana ndio mwisho ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndio mwanzo na ndio mwisho. C'est pourquoi frère, mukadri ya sasa watu wenye banawekea miungu tumaini yao. Bana yake siku ile miungu ilisirika wanakufa. Lakini sio tunawekea Mungu tumaini letu. Maandiko yanasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni usiotikisika wala hautatikisika. Mwenye atumainia Bwana haishake, ndaisha siku Mungu ataisha. Andiko nasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na. Kama mwenye iko na uzima yangu haiko wewe, mtaisha siku Mungu wangu atafanya nini? Ataishaka. Lakini kama Mungu hayaisha, utaniona leo, utaniona kesho, utaniona 2026, naendelea kuishi mpaka siku Mungu anaruhusu niishi. Kama Mungu ndio iko na funguo ya maisha yako, hautakufa bali utaishi na utaishi. Kama unaamini sema amena zaidi ya jirani yako. Kama unaamini pandisha sauti sema amena. Mwanzo na mwisho haiko mtu, ni Mungu. C'est pourquoi mtu akikuachaka mwambie ulifaa bien, hata kama ulikuwa maana kwangu, ni wa maana sana, alibakia maisha yangu. Tuandike ya ngapi? Ya saba. Nisema niko na 25 kwenye station ndio pale na 30. Mungu wetu ama Mungu ni mfariji mzuri sana. Anajua sana kuwafariji walio wake. Jean chapitre 14. Mungu wetu ni mfariji. Anajua sana kuwafariji walio wake. C'est pourquoi nikwambie hivi.
Affaire ya Mungu na mtu wake usijiingize ndani. Mwenye anajua fariji haiko hata mtu. Na maana siku Yesu alikutanana na ule mwanamke wa Naime. Nisikie hapa mzuri. Andiko nasema mwanamke alikuwa analia. Na watu banakamata maiti ya mtoto wake bila na mfavu wazee yako. Ndio maana Penina tu ataishi sifasi mwana Ana. Ndio shetani ule anakamata probleme zetu anazitia mbele yetu. Andiko nasema Yesu akatoka mwingine mwingine akajikuta mwingine anaime. Akaona mama iko nalia akamsikilia huruma. Naona mtu mwenye mbingu zinasikilia huruma hapa jioni ya leo. Mungu ataenda kukusikilia huruma katika shida zako. Siasikia mtu anasema Bwana nisikilie huruma, hautalia. Beba alipanga utalia, hautalia. Naona Bwana anakupanguza machozi. Haijalishi ulilia miaka na miaka. Naona mtu mwenye mbingu ziko zinapanguza machozi. Mtu mmoja aseme amena. Sema amena. Andiko inasema kwamba sasa Yesu alimwambia usilie, akaacha yule mwanamke akaenda akaambia watu mshushe maiti. Natangazia mtu mmoja, hawataweka tena probleme zako juu, lakini Bwana anaenda alizishusha chini, akamwambia mtoto amka. Yenye Mungu anafanyaka hakupanguzake machozi, lakini anakupatia ile dossier yako yenyewe ilipoteaka. Mtu mmoja aseme Bwana nirudishie. Anajua kuwafariji walio wake. Niko naambia mtu mmoja ila yako. Mtu mmoja angesema amena katika jina la Yesu. Mtu mmoja angesema amena katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mfariji. C'est pourquoi frère, we mama mwenye uko hapa, ukingoa watu wa kufariji, batakia kufariji leo, kisha bana wanasema aseme ule Mungu alimpiga pigo. Ndio maana marafiki Ayubu saba alifika pembeni yake. Lakini sasa rafiki Ayubu alifika kwake, bakasema Ayubu alifanya dhambi. Sikia nikwambia, hawakujua benye biko na kuhukumu, hawajue nini uko napitia. Mwenye anajua maisha yako ni Mungu. Benye niko napitia haiko laana ya familia. Benye niko napitia haiko juu nilifanya dhambi, lakini Bwana njoo aliruhusu nipitie vile. Na kama aliruhusu mabaya nipate, ataruhusu na mazuri pia nipate. Kama aliruhusu watu waniache, ataruhusu wanirudie. Kama aliruhusu nipate reje na hukumu mmoja kwa mmoja. Nataka nikwambia hivi, waliokuhukumu hii mwaka watakurudilia mwaka kesho na kusema Mungu wako alifanya makubwa na maajabu. Haiko laana, haiko dhambi, lakini Bwana aliruhusu. Mwanamke sasa aliona mtoto akanyamaza. Mimi nataka kusalimia watu mbili wapo pembeni yako, waambie Mungu ndio anaweza kufariji. Ushakuwa na mami hali ase. Mbona depuis nilikonjiamu ya kiani ona ulitupatia za sukari tunasikia ya kukia kwako. Mbona depuis hivi nipatamu ya kuya kwangu tutakuya mwenye anafarijia kushinda watu yote hakoshie, lakini ni Mungu wa mbinguni. Twenda kuyanga ya munani, tuandike. Mungu hakubali kumpa mwingine utukufu wake wala kuchangia sifa zake na mtu mwingine. Andika Isaya chapitre 40 verset 8. Kuchangia sifa zake na mtu mwingine. Hakubali kumpa mtu mwingine utukufu wake wala kuchangia sifa zake. Na hapa wanadamu tunafanya rere za tu. Na nyuma tulikia abudu Mungu leo. Unajua kuko saa Mungu anaweza permettre ule mtu akufe juu ulikuwa unamwabudu sana. Uko na mtu Ulaya ushampanga jina zote zinaexiste mdunia. Ndugu yangu, bila wewe hii familia haiwezi kuwa. Sasa sisi naye masifa inapanda. Kesho Mungu anaruhusu atoka tu kazi gani na mgonga pa. Juu Mungu akuoneshe mkubwa wa wakubwa yote. Haiko ule mwako poto, ni mie Mungu. C'est pourquoi mimi napenda waimbaji wanasema vile.
Wengine watataja magari na manyumba, lakini sio tutajisifia ndio jina la Bwana Mungu. C'est pourquoi siku David alifika pembele ya Goliath alimwambia sema, Mungu mwenye aliye tuko navyo tunajisifia Mungu wa majeshi. Hatuwezi jisifia pesa juu hatuna nazo peut-être, mais tunajisifia Mungu wa majeshi. Utukufu yetu hatutaipatia watu, mais tutaipandishia Mungu. Na Yesu akasema saa inafika yenye mwana naye atukuze, juu itukuza siku moja Baba mwenye aliinua Mungu, Mungu naye anamuinua siku moja. Frère, kama Mungu naye anamuinuaka mbele ya watu. Kamata mwenzako mkono mwambie uko tu siku ndainuliwa mie. Atalo mnaniona hivi, kuko siku ndainuliwaka. Kama muliinua watu, ndainua Mungu mwenye anapana vyote. Kuko siku ataninua mbele yenu. Naona mtu mwenye Mungu iko nainua. Mtu mmoja aseme amena. Naona mtu mwenye Mungu iko nainua. Mtu mmoja aseme amena. Ukiingia mbele za Bwana usiinue watu. Ukiingia mbele za njo utakutana mtu jitu aliuza nyumba Mumbarara, anaanza sifia ile nyumba. Mungu anaweza permettre ilungule, lakini sie tunajua yenye tuko navyo hatuko navyo kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wa Bwana. Yenye tunaishi haiko juu yetu, lakini juu ya Bwana. Ambia voisin yako tutainua Bwana hii mwaka.